Tukirejelea taarifa ya hapo awali, kinara wa Azimio Raila Odinga amepinga vikali madai ya Rais William Ruto kwa serikali yake imeongeza mgao wa fedha kwenye sekta ya elimu. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Odinga ametaja kauli hiyo ya rais kuwa uongo mtupu, akisema kuwa serikali imekosa kutoa fedha zinazostahili kwa miaka miwili ya kifedha sasa. Msimamo huo Odinga ukija wakati ambapo hatima ya wanafunzi wanaotegemea ufadhili wa masomo kutoka kwa hazina ya maeneo bunge CDF haujulikani, kwani serikali haijatoa fedha hizo chini ya wiki moja kabla ya shule kufunguliwa.
Kinara huyo wa muungano wa Azimio anasema kuwa kufikia mwisho wa muhula katika mwaka wa kifedha 2022-2023, serikali ilikuwa na deni la shilingi bilioni 17 kwa wanafunzi wa shule za sekondari za umma baada ya kutoa tu shilingi bilioni 64.42 badala ya shilingi bilioni 82 zilizohitajika. Kulingana na Odinga, deni hili limewawacha wanafunzi 794,231 bila fedha za elimu. Na katika mwaka huu wa kifedha wa 2023-2024, Odinga amesema kuwa badala ya kutoa shilingi 22,244 zinazohitajika kwa kila mwanafunzi, serikali ya Ruto kufikia sasa imetoa shilingi 3,327 kwa kila mwanafunzi. Hivyo basi kuwa na salio la shilingi 18,916 ambayo ni asilimia 85 ya fedha zinazohitajika. Odinga sasa anataka miungano ya wazazi na walimu kujitokeza katika kudai hela hizo. Vilevile amewataka wabunge wa kitaifa na pia kwenye kaunti kuchangamkia swala hili ili kuhakikisha pesa hizo zimetolewa kufikia kufunguliwa kwa shule Jumatatu. Na huku Odinga akizungumza kuhusu swala hili, bado kuna kiza kuhusu marejeo ya masomo wiki ijayo, huku maelfu ya wanafunzi wasijue hatma yao baada ya serikali kukosa kutoa fedha za ukuzaji wa maeneo bunge NGCDF. Mnamo Disemba mwaka jana, wabunge walisitisha vikao vyao kwa muda wakilalamikia kucheleweshwa kwa fedha hizo za CDF kwa miezi 6 sasa. Rais William Ruto akiahidi kuwa fedha hizo zingetolewa kabla ya shule kufunguliwa.
That don't worry, the money for you to disburse for bursaries in January will be in the account before the schools open. So you don't have to. I know there was like a small riot the other day. And Osoro ran into trouble with some people. Yeah, so, but I want to assure members that we will make sure that there are resources for our children to go to school. That is not negotiable. We will stop other items, we will manage our resources so that we can do that.
Ila chini ya wiki moja kabla shule kufunguliwa, hali ni ile ile. Kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa Opiyo Wandayi ameiambia NTV kwa ujumbe mfupi kuwa uwezekano upo kuwa wanafunzi wanaotegemea NGCDF hawatarejea shuleni Jumatatu. Ni hali inayosikitisha mno. Mwisho wa nukuu. Juhudi zetu kuzungumza na maafisa wakuu kwenye Wizara ya Fedha ziligonga mwamba. Ibrahim Karanja, NTV.